Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Love one another.
Bwana asifiwe. Niliona vyema niache rafiki zangu waseme, mimi sio mgeni sana, lakini Prophet, wakati tunaongea, niseme ukweli, mimi ni mmoja wa watu ambao nimepata changamoto fulani zikanifanya wakati mwingine nikawa nimefikiri kurudi kule nilikokuwa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na kazi nzuri huko, nilikuwa nalipwa mshahara mzuri sana, kwa sababu kweli nilikuwa na maisha ya standard tu mazuri, na Mungu aliponiita nilichukua muda mrefu, lakini nikaja nikakubali. Kweli nilitoka nikaanza huduma, nilikuwa na viela bado, nilikuwa naendesha maisha mazuri, lakini kwa kweli kuna wakati unakuwa mgumu, hata huwezi kumwambia mtu yoyote, unanyamaza tu. Kuna changamoto huwezi kushare sana, unanyamaza tu. Especially pale unapokuwa ulikuwa na maisha fulani, alafu baada ya kuingia kutii wito yakawa tofauti. Yaani ndugu, kwa mfano wa mke wanaweza kuongea vibaya ukanyamaza tu. Unaweza ukakosa amani ukanyamaza. Lakini Jumapili mimi na mke wangu tulikutana kwa maneno kidogo, kwa sababu nilitoka kuumwa kama wiki 2. Kwa hiyo kaela alikokuwa nako amemaliza kote kunitibu. Kwa hiyo tukawa tulibarikiwa 30,000. Tukavutana na mke wangu kwa sababu namna ya kuweza kuitumia alafu tununue kila kitu tunachotaka. Lakini nashukuru Mungu tu kwamba tuliishia vizuri. Kwa Dosi aliponipigia nikamwambia Dosi, nilikuwa na sita fulani hivi. Akaniambia njoo. Unajua kwa sababu gani? Kuna maisha fulani uliwahi kuishi alafu kuomba au kukaa mahali fulani inakuwa changamoto kidogo. Kwa kweli inakuwa changamoto. Ni kweli unakuwa unahitaji, unajua unajifanya tu uonekane smart, uonekane vizuri, lakini kuna wakati unakuwa na hali ngumu. Na kuonyesha una hali ngumu, kuna wakati fulani ni mgumu sana. Kwamba unahitaji useme naomba. Ngumu sana. Kwa kweli Mungu atusaidie wachungaji, ni ngumu. Lakini Baba nashukuru sana. Umenikumbuka tena.
Amen.
Wakati ambao hakuna mtu anaweza kujua unapita mapito gani. Lakini Deusi akanikumbuka akaniambia njoo brother.
Ni kweli.
Mungu akubariki baba.
Amen.
Sikutegemea kwa ukubwa kwanza. Lakini kaja nitapita tu.
Amen.
Nashukuru sana.
Ah.